Lengo kuu la kuanzisha kambi hii ya kijeshi ni kuweza kutoa mafunzo kwa ya utayari kwa wakati na gharama nafuu, kupata askari wenye ukakamavu, nidhamu, weledi na maadili ya kazi ya kiuhamiaji, kwani tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuweza kufanya mafunzo na kupata kutafuta nafasi ya mafunzo katika kambi zingine za kijeshi na kutoa mafunzo wakati mwingine nje ya muda, lakini pia kwa gharama za juu zaidi. Pia tuna mpango wa kufanya maendeleo katika miradi ya chuo. Hapa kama tulivyosema awali, tuna ekari 395, lakini tumeshatenga ekari 100 kwa ajili ya kuanzisha shamba la kisasa la mkonge. Historia kama unavyoona wilaya ya Mkinga, zao la mkonge limekuwa ni zao ambalo maarufu sana, na wakati tunaanzisha kambi hii kuna tayari mikonge ambayo iko mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunataka baadaye tukipata uwezo tuweze kuunganisha na ekari 100 zote tuweze kufanya zao la mradi ekari 100.
Niombe sana, ili tusilete bugdha kwa jeshi letu, ili tusilete manunguniko kwa watu wetu, ninaiomba serikali, maji haya yakitoka huko yanakotoka yahudumie vitongoji vilivyoko huko nje, lakini vile vile tuyafikishe kwenye vijiji vilivyoko mbele hapo ambao ndio majirani wa eneo hili.
Ulionyesha jitihada ambazo zinafanywa na awamu ya tano za kuhakikisha zinajenga chuo mahususi kwa ajili ya mafunzo ya idara ya uhamiaji, na ulieleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba chuo hicho kitajengwa Mkinga, mkoa wa Tanga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo mazuri na fasaha uliyoyatoa. Sisi tulioko huku ni wafuatiliaji wazuri sana wa maelekezo ya viongozi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaanza utendaji na utekelezaji, Kamishna Jenerali na idara nzima ya uhamiaji walijipanga vizuri kuyatekeleza kwa vitendo maelekezo ya serikali na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake.
Tanga ina potential na ina eneo la kutosha. Kamishna Jenerali, mkijisikia kuwekeza katika sekta ya kilimo cha mkonge, karibuni Wizara ya Kilimo, tutawatafutia maeneo katika mkoa wa Tanga. Na hapa Mkinga kuna eneo hapa pembeni katika vijiji vya jirani, serikali ili Mheshimiwa Rais alifuta mashamba pori zaidi ya eka 10,000. Lakini vile vile hapa tuna estate ambayo iko Mkinga. Kupitia kwako nitaka nimwombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa asiruhusu estate hii iliyoko Mkinga wananchi kuendelea kugawana viwanja. Hili ni shamba la mkonge, kwa hiyo kama watu wa uhamiaji mtakuwa mna interest, Kamishna Jenerali, karibuni tuweze kujenga nchi yetu kupitia kilimo cha mkonge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, muda hauturuhusu, lakini kikubwa nataka tena nichukue fursa hii nikupongeze sana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo unaifanya, mpaka tunafika wakati tunakuhurumia. Tulikuwa tunakaa hapa tunashauriana, tukasema Mheshimiwa Waziri Mkuu anapumzika, lakini anakwenda huku anakwenda huku. Lakini kikubwa zaidi tunapongeza kwamba Tanga umekuwa ni sehemu ambayo unaitizama sana, kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba tunawafikishia maendeleo wananchi kule waliko. Huduma zilizopo hapa hazitaishia hapa tu. Maji yaliyopo hapa yatakapofika, Mheshimiwa mbunge atayachukua, atawapelekea na wananchi kwa kushirikiana na serikali.
Katika kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5, ziko jitihada kubwa zimefanywa za kuimarisha miundombinu kwenye majeshi yetu nchini. Kwenye jeshi letu la uhamiaji, serikali imefanya maboresho makubwa, moja ya upatikanaji wa nyumba za makazi ya wapiganaji, jumla ya nyumba 103 ambazo mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuzindua pale mkoani Dodoma. Lakini pia tumeendelea kuhakikisha kuwa tunakuwa na miundombinu ya maeneo ya kufanyia kazi kwa majeshi yote ikiwemo na jeshi la uhamiaji, ambako pia tumejenga jengo kubwa kama makao makuu ya jeshi letu pale mkoani Dodoma. Na kwenye kambi hili, kwa kuwa ni kambi la mafunzo, maji yanahitajika zaidi. Mimi nimewahi kuwa jeshini, Askari aliyoko jeshini hana uhakika na maisha yake mpaka tu pale anapokwenda kulala, labda maana popote utakuwa unatembea, labda kamanda, funga mguu, geuka kulia, hai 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 hai, kwepa ndege, unaanguka chini, unapingika, unaondoka pale umechafuka, lazima upate maji. Kwa hiyo shughuli ya kijeshi naijua. Kwa hapa maji ni muhimu. Mhandisi wa maji yupo? Mhandisi wa maji, haya, njoo tuambie maji, tunataka maji. Makamanda umeona wale hapa, ile hoti hoti ile pale ile kwa ile sasa wanataka maji wale, tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Deusdedit Magoma, ni mkurugenzi wa ufundi kutoka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani RUWASA. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea shilingi milioni 150 kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kambi hii itakuwa imepata maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tumeongea na Mheshimiwa mbunge, viko vijiji vya jirani lakini kuna sekondari. Wakati tunakamilisha zoezi hili la awamu ya kwanza kuleta kwenye kituo hiki, tutakuwa vile vile tunatafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijiji viwili pamoja na hizi shule na zenyewe zinapata maji katika muda mfupi.
Naiagiza Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii ni Januari, tunaanza bunge kesho, maandalizi ya bunge la bajeti. Ujenzi wa hapa ni endelevu na unahitaji majengo mengi, si haya tu manne matano. Inahitaji Wizara ya Mambo ya Ndani ihakikishe katika mchakato huu wa kupanga matumizi ya fedha ndani ya wizara, watenge na fedha ya kuja uhamiaji kwa ajili ya kuja kujenga ili kazi hii iweze kufanyika. Tutaweza kuacha makamanda peke yao waweze kutenga fedha kutoka mfukoni mwao bila serikali kuweka mkono na nguvu zake, pamoja na ujenzi wa majengo mengine. Lakini swala la kuwa na kituo cha mafunzo ni muhimu zaidi. Unapokuwa na mtumishi anakuwa na mafunzoni, anapata ujuzi mpya na mbinu mpya za namna ya kukabiliana na matatizo yote yaliyopo kwenye jamii.